Namshukuru Mungu kwa neema yake aliyeweza kunipa kibali kwa siku ya leo. Nipende kuwashukuru viongozi wangu wa mkutano huu. Nipende kumshukuru mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nipende kushukuru pia uongozi wa wainjilisti kunipa neema hii na kibali. Kati ya wengi nikapata kibali, basi nikaweza kusimama siku ya leo. Na pia nipende kumshukuru Mungu zaidi kwa sababu amenipa neema pia ya kuona kwamba siku ya leo naweza kusimama mbele ya watoto wake watakatifu mnaoheshimiwa sana na Mungu kwa sababu ya utumishi na kazi yake. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa neema yake aliyeweza kunipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Meshaki Yohana Gambuna. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mi kama kijana ambao Mungu amenipa karama, Paulo akamwambia Timotheo, karama ulio ndani yako ifanyie kazi. Kwa hiyo Mungu amenipa huduma hii kwa siku ya leo. Natamani tukafundishane au kuhubiri wa siku ya leo kile ambacho Mungu ameweza kunipa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mmoja ambao natamani tukafundishane siku ya leo, kurejesha utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Wakati kiendelea kumtafakari Mungu, ujumbe umeendelea kupiga kelele ndani yangu karibu mwezi sasa. Kiendelea kumtafakari Mungu sana, nimeendelea kutafakari, kuangalia kwa kina jinsi utukufu wa Mungu ulivyo. Wakati endelea kutafakari, kiendelea kutafakari sana, kiendelea kumtafakari Mungu. Hata wakati ambapo sifa inaendelea, mshukuru Mungu kwa sababu utukufu wa Bwana unaposhuka ndipo tunaona matokeo ya ile jinsi ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Bwana unaposhuka ndani ya kanisa, watu wanashuka mbele za Bwana, wanasujudu mbele zake. Na tunaposema kuabudu Mungu, maana yake ni kunyenyekea mbele za Bwana. Tunamsujudia Mungu kwa kumpa heshima na uwezo wake, maana yeye anastahili kuabudiwa. Una utukufu wa Bwana unaposhuka, watu wanamimina mioyo yao mbele za Bwana, wanaeleza ule uzuri wake Kristo. Kwa hiyo utukufu wa Bwana unapokaa katikati yetu, ndipo tunaona ile nguvu ya ibada au upako wa Mungu unaposhuka, ndipo tunaona watu wanashuka mbele za Bwana, wanatetemeka na kunyenyekea kwa sababu ya ule utukufu wa Kristo unaposhuka ndani ya kanisa lake. Kwa hiyo tunapoendelea kusema ya kwamba kurejesha utukufu ndani ya kanisa ni kwa sababu ya ile ahadi ambayo Yesu alisema, mimi naondoka, ile utukufu Baba aliyonipa ninawaachia ninyi. Huo ndio tunaotamani ukae ndani ya kanisa. Utukufu wa Bwana unapokaa ndani ya kanisa, hatutaabudu kwa mazoea wala hatutamsifu Mungu kwa mazoea, bali tutamwabudu Mungu kwa kushuka mbele za Bwana. Pale tunaposoma Isaya 1:12 anasema ya kwamba namna gani mnaingia mbele za Bwana ili kuzikanyaga nyua zake. Lakini Daudi anasema katika ile Zaburi ya 100 ule mstari anasema ya kwamba ingieni malangoni pangu kwa kushukuru, ingieni nyuani mwake kwa kumsifu Bwana. Tunapokaa mbele za Bwana kumtukuza Bwana na kumsifu Mungu, unapoingia nyuani mwake kumtukuza Bwana, mimina moyo wako unapomimina, ndipo tunaziona nguvu za Bwana, ule utukufu wa Mungu unashuka mbele zake, ndipo unaona kila mmoja anashuka mbele za Bwana. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukikaa maishani mwako, utaona mabadiliko, utaona matokeo. Kila mahali utakapokaa utauona utukufu wa Bwana. Ukitembea maishani mwako utajiona wa kawaida, utamwabudu Mungu kwa viwango. Huo ndio utukufu unaotaka, vile viwango halisi vya kumwabudu Mungu na kumtumikia Bwana kwa moyo ule wa kupenda. Huo ndio tunaotamani viwango ambayo Yesu anasema, niabuduni mimi kwa moyo wa kupenda, kwa nguvu zenu zote, kwa akili zenu zote na kwa akili zenu zote. Huo ndio utukufu ambao tunautamani ukae maishani mwetu siku zote. Unapokaa mahali popote, tamani kuona uwepo wa Bwana. Unapouona uwepo wa Bwana, ndipo Mungu anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 17 Ule mstari wa 22. Yohana sura ya 20, sorry. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 ule mstari wa 22 unasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Narudia, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza kueleza utukufu wa Bwana, maana yake nini? Napoeleza maana yake ni ule utukufu, maana yake ni ile nguvu ya Bwana au ule uweza wa Bwana unapokaa unatawala maisha yetu. Napozungumzia utukufu wa Bwana, maana yake ni ule uzuri, utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napozungumza utukufu wa Bwana, maana yake ni ule uweza wa Mungu maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yale mamlaka maishani mwetu. Kwa hiyo tunapokaa na utukufu wa Bwana ndipo tunaona uwezo wa Mungu ukitembea maishani mwetu, na kila chochote unachokitenda kitafanikiwa, ni kwa sababu utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mwalimu asubuhi ameanza vizuri, lakini mwishoni akasema usipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka niendelezee pale alipoishia, nataka niendelezee pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini Mungu alikuwa na kusudi kuona kwamba tunautamani tukae na utukufu wa Mungu. Akasema ule utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu Yesu alisema hili jambo? Kwa sababu utukufu wa Bwana unapokaa na wewe, maana yake unauona uzuri wa Bwana. Ule uso wa Bwana unapokuwa pamoja na wewe, unaiona ile raha ya Kristo kukaa na wewe, unauona ule uzuri wa Mungu kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila utakapoenda utauona mabadiliko, na Mungu akaendelea kutumia kwa viwango. Ndio maana Musa alimwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi, usimtoe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoona hayo akasema, Mungu, ikiwa nimepata neema na kibali machoni pako, utukufu wako Bwana usiondoke, usitutoe mahali hapa, uso wako usipoenda pamoja na sisi. Ndipo tunaona Mungu anamwambia Musa, hakika uso wangu utaenda pamoja na ninyi, nanyi mtaona raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, mahali popote utakapoenda utauona uwepo wa Mungu, wala roho ya mafarakano ndani yako haitaonekana, wala chuki ndani yako haitaonekana. Ndio maana kanisa la Bwana likiwa na utukufu wa Mungu litatembea katika umoja, litatembea katika ushirikiano, litaziona zile baraka za Bwana. Ndio maana akasema ya kwamba maana ule utukufu ulionipa nimewachia wao, ili wawe na umoja, maana katika umoja ndipo palipo na baraka za Bwana. Palipo na umoja ndipo palipo na baraka za Bwana. Palipo na umoja ndipo palipo na uzima. Palipo na umoja ndipo palipo na uponyaji. Palipo na umoja na ule utukufu ndipo palipo na ule uponyaji wa kiungu unatembea ndani ya kanisa. Palipo na umoja ndipo tunaona ya kwamba kuchunguliana, wala tutaona ya kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako. Lazima tutanyenyekea, lazima tutashuka mbele za Bwana na kunyenyekea. Ni kwa sababu utukufu wa Bwana unatufanya tukae pamoja, unatuunganisha tuambatane pamoja. Kila tunapoenda tunaona ya kwamba hakika mwenzangu sijamwona hali yake ikoje. Lazima tunajuliana hali. Kila mahali mmoja atamwona mwenzake kuwa ni bora, ni kwa sababu utukufu wa Bwana ukikaa unatuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana, na unatufanya tukae na Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa na utukufu wa Mungu utaona mabadiliko makubwa ambayo maishani mwako. Kile utakachokitenda maishani mwako kitafanikiwa. Ni kwa sababu gani? Utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe baba au mama ndani ya familia yako utukufu wa Bwana ukiwa na wewe, ndoa yako lazima utamwona Mungu akitembea na wewe.
Utaona familia ikiwa inatembea katika mafanikio, utaona uzima na afya siku zote, wala utaona magonjwa yakitembea, kwa sababu utukufu wa Bwana ukiwepo, hakuna chochote ambacho kinaweza kikapenya kikiwa kiharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Bwana ukiwa katika maisha yako, hautaona udhaifu wa namna yote, bali utaona kuongezeka siku zote, na utaona kumtukuza Mungu na kupiga stori za Mungu peke yake, kwa sababu unatembea na kuisikia sauti ya Mungu na kufuata maelekezo yake. Kila mahali utakapokaa utaona ya kwamba ni uzuri wa Bwana kutafakari hekaluni mwake, uzuri wa Bwana kila mahali unapoenda, kwa sababu yuko Bwana, yuko pamoja na wewe. Utukufu wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, utaona ujasiri ukiwa na wewe kila mahali utakapokuwa, kwa sababu utajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona ya kwamba kila hapo nitakapofika kuna uchawi sana, wataweza kuniloga, kwa sababu utukufu wa Bwana ukiwa na wewe unamiliki na kutawala, kwa sababu utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe. Utukufu wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, maana yake kile ambacho Mungu alisema katika ile Mwanzo sura 26, akasema na tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yangu, ili akamiliki na kutawala. Maana yake Mungu alitupa yale mamlaka halisi ya kiungu yake, maana alisema ya kwamba nimeumba mwana mume, maana yake alituumba tukiwa wana, mwana mke, maana yake alimuumba akiwa ni mwana wa jinsi ya kike. Maana yake wote hawa aliwapa mamlaka ya kiungu, na ule utukufu wa Bwana ulitembea pamoja nao. Ndio maana kila mahali walikuwa wakitembea waliwekwa ndani ya bustani, maana yake ni katika ufalme ule wa kimungu. Kila walichokitenda kilifanikiwa, maana yake walikuwa wanatunza na kulima na kufanya yote ambayo Bwana alitenda. Lakini katika hayo yote, maana yake Biblia inasema walitembea uchi. Ni kwa sababu gani? Ule utukufu wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Kila walichokitenda kilifanikiwa, kila walichokitenda kilifanikiwa. Ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Angalia dhambi ilipoingia, ndipo maombolezo, ndipo vilio, ndipo kifo na kulima na kufanya kazi kwa jasho. Ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapoingia ndani ya mwanadamu inaufanya utukufu wa Bwana unaondoka. Ndio maana siku ya leo wako watu wanalia, wako watu wanaomboleza, ni kwa sababu ya dhambi, si kwa sababu wanapenda magonjwa ya watese, si kwa sababu wanapenda wasimtumikie Mungu kwa viwango, ila ni kwa sababu ya ile dhambi inapokaa maishani mwa mtu, ndipo inamfanya kuwa mtumwa. Maana yake kila anachotamani kukitenda afanikiwe, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi inafanya ilete mafarakano ndani ya kanisa, dhambi inatufanya tukae mbali na uso wa Bwana. Lakini Mungu akiwa nasi, ule utukufu wa Bwana ukitembea na sisi, tutamuona Bwana akitembea. Bwana alivyosema, hakika mtapata mara 100 duniani, kisha uzima milele. Lazima tutamuona Bwana, lakini tukatae dhambi. Dhambi inatesa, dhambi inafanya kwamba utukufu wa Bwana upotee ndani ya kanisa, na watu wanamuomba Mungu kila toleo, wanaomboleza, hawamwoni Mungu. Ni kwa sababu ya dhambi inapokaa ndani ya kanisa, nashindwa kumuona. Ila siku ya leo Bwana ananiambia kwamba natamani kurejesha ule utukufu Yesu aliyoahidi ya kwamba ule utukufu niliyowapa wakae katika umoja. Huo ndio Yesu anasema katika ile Zaburi 133, Biblia inasema ya kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, maana ni kama mafuta mazuri yaminikao katika ndevu za Haruni. Maana kwa hiyo moja ndipo Mungu alipoamuru baraka hata uzima wa milele.